Kwa majina anaitwa
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Familia yangu tunayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu wa Mungu ametupendelea. Mungu amekuwa mwaminifu kwetu na amefanya mambo mengi kwetu. Tunayo mambo mengi ambayo Mungu ametutendea, lakini kwa sababu tukianza kuelezea sasa hivi tutakesha hapa sababu ya muda na tuko wengi. Yaani naomba niongee machache tu lakini ni mengi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama vile nilivyoongea last time, nilikuja Mikocheni, nilikuwa mwenyewe. Nilikuwa naingia hapa peke yangu. Lakini mwaka jana mwezi wa 7 Mungu akanipa ubavu ambaye huwa ni malkia wangu, nampenda siku zote. Siku zote hadi nitakapoenda kaburini nitaendelea kumpenda mke wangu. Yes. Tunamshukuru Mungu kwa sababu tuna mwaka moja ya ndoa. Mwezi wa 7 tarehe 4 tulikuwa tumefunga ndoa takatifu hapa. Tunamshukuru Mungu kwa sababu sasa hivi tuna mwaka mmoja. Mungu anaendelea kutufungulia milango kila siku, tunamwona Mungu ni Bwana kwetu, hajawahi kutuacha. Jambo la pili, tunamshukuru Mungu kwa sababu ndani ya mwaka mmoja wa ndoa Mungu ametuongeza. Ametupa mtumishi wake ambaye anaitwa Daniel. Ndio hapo iko na bibi yake hapa jamani. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Haikuwa rahisi. Unajua ukitumikia madhabahu ya Mlima wa Moto kwa ukweli na uaminifu, Mungu atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Mke wangu alipata changamoto wakati ambao tulienda kupiga ultrasound. Mke wangu alipata matatizo, akasema kama atajifungua kwa operation. Lakini hiyo hiyo siku mama alikuwa hapa anaona watu hapa kanisani siku ile ambayo tunatoka kupiga ultrasound, ambaye ni bishop wetu. Nikamwambia mke wangu, yani kitu cha kufanya twende nyumbani, twende kanisani tumuone askofu. Tulivyokuja hapa ilikuwa Jumanne, tukamkuta mama hapa. Nikamwelezea mama, lakini alishika mke wangu tumbo akasema nakataa operation na uvimbe na ufutilia mbali, mtoto atazaliwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tokea siku ile mke wangu alienda leba. Namfurahia Mungu kwa sababu Daniel hajazaliwa kwa operations. Amezaliwa na nguvu. Yaani siku ya kwanza walivyotoka leba, yaani yule nesi ambaye alikuwa anamuuguza mke wangu alivyomaliza kumsafisha mtoto anamfunika, moja kwa moja akaona mtoto anatoa mkono, yani alikuwa anamfunika, baadaye akatoa shuka. Moja kwa moja yule nesi akashangaa, akamuuliza, wewe mama, mbona mtoto wako amekuwa mtundu hivi namna gani? Amezaliwa na nguvu gani? Lakini mke wangu akamjibu, ametoka kwa kuhani. Mama, yani hatujue tuseme nini. Kumpata Daniel bila operation ni wewe. So Mungu wako hatutamwacha kwa sababu ametutendea mambo makubwa. Namshukuru pia mke wangu kwa sababu yani miezi tisa sio rahisi. Ndani ya miezi 9 yani mke wangu alibadilika. Alibadilika kabisa. Ningekuwa mtu ambaye sometimes simjue Mungu ningesema hapana, mbona umebadilika hivi, sikupendi tena.
Lakini jamani, amevumilia kila kitu yani mpaka siku yake ya kujifungua ikafika, akajifungua kwa amani. Baby, thank you, I love you so much. La mwisho, namshukuru huyu kwangu, huyu hapa mama. Huyu sio mamangu mkwe, lakini ni mamangu. Unajua mama hujui. Kuna siku moja nilikuwa naongea na askofu wangu. Akaniambia, mwanangu, Mungu amekupendelea. Kwa kweli umempata mama. Mama, unakumbuka? Ulikuwa hujui. Yaani hatujawahi kumaliza siku bila kupokea simu kutoka kwa mama. Hatujawahi kumaliza siku bila kupata maombi. Unajua mtu wa kwanza ambaye alianza kumtabiria Daniel ni huyu. Yaani kabla mke wangu hajapata ujauzito, tuko kwenye uchumba, ndo alianza kuumba Daniel. Na vile vile ambavyo Mungu alivyomuonesha ikatokea hivyo hivyo. Alikuwa anatuombea mwanzoni tupate mapacha, lakini akasema hapana, Mungu ameniambia sasa hivi Daniel ndo anakuja, sio mapacha. Na Mungu akafanya hivyo hivyo. So mimi naringa kwa sababu upande wote nikigeukia mama kushoto na deka, kigeukia kwa askofu wangu na deka, nikienda Kongo kidogo na deka. Mimi Mungu amenipendelea jamani. So wote ambao walimwombea mke wangu, ikiwemo press team, walinibeba kwa maombi. Wote ambao waliniombea, kwa sababu haikuwa rahisi. Sometimes tulikuwa tunafika kanisani watu hawajui tunakopita, lakini Mungu akisimama na sisi watu tunashinda. Mungu awabariki sana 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 sana, awazidishie mno. Basi udongo wangu, njoo ongee kitu hapa. Mama amesema wewe ni udongo, wewe ni udongo wangu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda sana. Niliwamisi mno. Namshukuru sana Mungu kwa hii nafasi tena ambayo tena ametupa mbele zake kumshukuru. Mara ya mwisho tulimshukuru kwa habari ya ndoa, lakini sasa tuko mbele zake kwa ajili ya mtoto uzao aliotupa. Namshukuru sana Mungu kwa kunipatia mtoto wa kiume Daniel, lakini pia namshukuru sana mama Bishop wangu. Mama, nakupenda sana. Mama, uliniombea. Kama mama wangu alivyosema hapo awali, nilikuwa na shida ya uvimbe na ilibidi nifanyiwe operation. Yaani haikuwa na namna nyingine yote zaidi ya operation. Lakini namshukuru Mungu, mama aliniombea maombi tu ambayo yani sio maombi marefu mengi, hapana. Ni mafupi tu, lakini yalifanya kitu. Mungu aliniponya jamani uvimbe. Jamani, hapa kuna Mungu. Kwenye madhabahu hii kuna Mungu aliye hai na kuna Mungu anayetenda na anayejibu kwa moto. Mimi kazi nimepata hapa. Mume mzuri huyu ambaye nampenda kwa dhati na yeye ananipenda kwa dhati, nimempata hapa. Na Daniel nimempata hapa. Na vingine vingi vikubwa nitavipata hapa. Jamani, tusiondoke mahali hapa. Pana Mungu akutisha. Ni kukaa tu na kutulia mbele zake. Pia namshukuru Mungu kwa mwaka mmoja wa ndoa tangu tulipofunga ndoa na mume wangu. Kwa kweli namshukuru amenipa ndoa njema, ndoa yenye furaha na upendo. Zaidi mume ambaye anampenda sana Mungu. Ni kitu ambacho tunajivunia sana mbele za Mungu. Nawapenda sana. Pia mama yangu mzazi ni mama ambaye ni mama wa maombi. Mama ambaye tangia nazaliwa mpaka nakuwa huwa ananiombea. Nilikuwa naenda kazini nasoma, huwa ananiombea. Yaani sitoki nyumbani bila maombi ya huyu mama. Nampenda sana. Mama, nakupenda sana. Nawashukuru sana.